Karibu sana mtazamaji, hii ni Saduka Media. Kama bado hujasubscribe unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unajiunga na familia yetu hii kubwa kuweza kupata habari mbalimbali. Bwana, tumepokea taarifa ambayo sio nzuri sana, taarifa ambayo sio nzuri sana kutoka kule jijini Mwanza, lakini bila shaka unamfahamu Mfalme Zumaridi ambaye alitrend sana kipindi cha nyuma kwa aina yake ya kufanya maombi, kuhubiri neno la Mungu, style zake anapokuwa kwenye madhabahu na vitu kama hivyo na vitu vingi sana, lakini alitrend baada ya kuwa amekamatwa kutokana na kusemekana kwamba anafanya biashara ya kuuza binadamu, kwa sababu alikamatwa na watu wengi sana akiwa anaishi nao ndani ya nyumba moja, takriban watu 100 akiwa amewaweka ndani. Kwa hivyo serikali ikamkamata na kumfungulia mashtaka. Lakini Zumaridi sio mara ya kwanza, aliwahi pia mwanzoni kufungiwa kanisa lake, lakini basi ikawa kimya, na baadaye akaamua sasa kwenda kujenga kasri lake, kanisa lake sehemu fulani hivi kwenye apartment za kwake mwenyewe, na akaendeleza ibada yake. Lakini vitu ambavyo vilikuwa vinawashangaza watu ni matendo yake na namna ambavyo alikuwa akiendesha ibada, kwa sababu mara nyingine alikuwa akionekana kama kumdhihaki Mwenyezi Mungu, kumtukana Mwenyezi Mungu na kusema yeye ndo Mungu, yeye ndo ana uwezo kuliko Mungu ambaye watu wengi wanamfahamu na kumwamini, lakini yeye ndo anaponya na yeye ndo simba na yeye ndo Yesu wa hii dunia. Unaona vitu kama hivyo ambavyo vilikuwa vikitokea, lakini leo tumepokea taarifa ambayo sio nzuri zaidi. Inasemekana kwamba amepata ajali mbaya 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 sana ya gari wakati alipokuwa akielekea kwenye kesi yake mahakamani, na hivyo kuwa mahututi sana na kukimbizwa hospitali ya Bugando pale jijini Mwanza, na hivi sasa yuko chini ya uangalizi maalum, yani ICU, akipatiwa matibabu katika hospitali ya Bugando. Tunaendelea kufuatilia na kuhakikisha kwamba tunakuletea kila tunalolipata kwenye meza yetu, na wewe uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea zaidi kwa Mfalme Zumaridi ambaye alijizolea umaarufu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Usisahau kusubscribe, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele na hii itakufanya wewe kuweza kupata ama kupokea notification au taarifa kila mara tunapokuwa tunapandisha taarifa zetu hapa, au sio? Oh yes, karibu sana mwanafamilia, ujiunge na familia hii kubwa.